Miongoni mwa wanafunzi waliojikakamua katika mtihani wa KCSE mwaka huu ni Dennis Bett kutoka kijiji cha Kimargis huko Bomet. Bett alipata alama ya 190 katika mtihani wa KCPE miaka 4 iliyopita na mara hii alijizolea alama ya B- na kuwa miongoni mwa wanafunzi waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu. Mwanahabari wetu Martin Kosgey alimtembelea nyumbani kwao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tulimpata mamake Dennis katika harakati za kuwapokea wageni waliokuwa wakiendelea kumiminika kwake eneo la Kimargis, kaunti ya Bomet. Matokeo ya mtihani wa KCSE yalipotangazwa, hawakutarajia kuwa jina la mtoto wake Dennis Bett lingetajwa na waziri wa elimu George Magoha. Mnamo mwaka 2016, Bett alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliokosa tabasamu baada ya kupata alama ya chini ya 190 katika mtihani wa KCPE.
Deputy principal akaniambia, "Hey, kama utaweza kung'ang'ania kupata wengine ni sawa, utaingia." So nikapata hiyo fursa. So nikasomea hiyo shule sasa inaitwa Kimargis.
Dennis alianza safari yake katika shule ya upili na kujikamua katika masomo yake, walimu wakisema alikuwa mfano kwa wanafunzi wenzake.
Congratulations. You have made us proud, student.
Elected him to be a governor. He was a governor, a student leader in this school. He had a target of a B, and when you set a target, you normally achieve or slightly below, and he achieved a mean of that B minus.
Mbali na kupitia changamoto za hapa na pale, alitembea kilomita 6 kwenda shuleni kila siku kwa miaka 4 na anaamini kuwa janga la korona lilimpa fursa ya kusoma akiwa nyumbani.
Nikatumia sasa hiyo muda kung'ang'ania kwa sababu sikuwa natumwa nyumbani. So nikapata sasa saa mzuri ya kusoma, alafu nipate yale yenye sikuwa nimepata wakati nilikuwa natumwa nyumbani.
Dennis anaazimia kujiunga na chuo kikuu cha Chuka kusomea ualimu na hatimaye kuwasaidia wanafunzi wanaopata alama za chini. Wanasema kila mtu na siku yake, na hapo jana ilikuwa siku ya Dennis Bett baada ya kutangaza na waziri wa elimu George Magoha kama mwanafunzi aliyejikakamua zaidi, matokeo yake ya KCPE ikilinganishwa na matokeo iliyotangazwa hapo jana. Martin Kosgey, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.